Anasema Gidi morning, mimi naitwa Melvin ambaye ana miaka 23, Gen Z kutoka Kakamega, na anasema nilikuwa naomba kupatanishwa na my mom anaitwa Jacqueline Isombi ambaye ana miaka 45, na anasema tulikosana naye last year December cause my small sis ananikosea sana. Sister yangu ananiibia vitu zangu na nikiongea mam na mam anachukulia mimi ndiye mwenye makosa. Kwa sasa mam yuko Mukuru kwa Njenga na mimi niko Eastleigh kazi. Hata nikienda huko kwake huwa asiingii kwa nyumba. Please Gidi na Ghost nisaidie. Huyu amekosana na mama. Kwa hivyo Melvin jua dadake inaitwa
Juu ya dadake. Onekana
Your password followed by the pound key.
sibling rivalry.
yes, hiyo ndio neno nilikuwa nataka kusema.
Thank you.
Mambo ya watoto wa tumbo moja kukosana huwa inatokea sana. Unasikia dadake anamwibia mpaka vitu. Hello Melvin.
Yes.
Uko mahali unaweza ongea vizuri?
Nawezaongea vizuri.
Haya, hebu tuambie ati nini imetokea? Umekosana na mama ama umekosana na dadako?
Nimekosana nao wote hivyo.
Hebu tueleze tu kwa ufupi ilikuwa vipi?
Sasa mimi mamangu yeye alinizaa at the first born, mimi ni first born wake, so hawa sister yangu ni wetu, lakini hawakuzaliwa na babangu.
Ah, walizaliwa na baba tofauti.
Mimi ni first born, yani hiyo mimba inakuanga ya kwanza yenye unazalianga kwenu. So mamangu last year December mi nikatokanga Mombasa nikakuja Nairobi, which year ndiye alifanya nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi cause alikuwa ananihitaji sana. So mi nikasema ni mamangu, acha niende. So mi nikaja Nairobi, nikakuja Nairobi November. So vile nilikuja Nairobi tukaishi tu vizuri, then dadangu akaanza tu akiniibia nguo zangu na nyamaza. Nikakuja na simu zangu akaniibia zote akiuza. So mi nikijaribu kuambia mama, ananiambia tu hata mimi nililelewa hivyo na mamangu sijui nini, akiniambia tu hivyo. So mi nikamwambia sasa, kama we huwezi ongelesha sisters zangu hata wajue tu ni mimi firstborn wako, ni mimi mwenye nilifanya wakazaliwa, ningekuua hawangezaliwa. Mbona huwezi tu waongelesha uambie huyu ni sister yenu, inafaa mheshimu kama sister yenu mkubwa. So mamangu anashinda tu, mara anaambia watu hakutarajia kunizaa, mara anaambia watu mimi nini, mimi kwetu hawanitaki. Anaambia watu hivyo.
Wa. Na ama dadako wengine wako ngapi? Ama dadako wengine?
Kuna dada zangu wananifuata, wasichana watatu na kuna vijana wawili nyuma yangu.
Na huyu ambaye huwa anakuibia ni mgani huyu? Huyu ndiye anakufuata immediate.
Wananifuata ni twins, wananifuata sasa, ni twins wawili, so mmoja wake
Kwa hivyo wote wawili huwa anakuibia ama ni mmoja?
ni mmoja tu mwenye ananiibia.
Okay. Na unasema ndio mama amekataa yani ni kama anawatetea.
Sasa nikijaribu kuelezea mama anasema mimi sijui, mimi ni vile siwapendi, ni vile sijalelewa na wao, sijajua tabia zao na zetu.
Okay.
So mi namuuliza,
Kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unataka tukusaidie namna gani Melvin? Ulikuwa unataka tuongee na mama, uongee na yeye?
ya nataka niongee na yeye,
Umwambie nini?
nimwambie tu ujue mimi mi naishi Eastleigh sahi, lakini hata nini niko kazi, so weekend nakuanga na off, but naendanga huko hata last Saturday nimekuwa huko, lakini siingiangi kwa nyumba yake.
Okay, kwa hivyo Melvin unataka kurejesha mahusiano kati yako na mama ili muwe mkizungumza na hata unaweza mtembelea.
Cause hata nikienda huko huwa siingii kwa nyumba yake, na hata si rahisi nimsalimie, na hata naweza ingia tu kwa plot, lakini hata sitaki kumuona.
Okay. Aya. Melvin, na kupatia nafasi na pigia mama, usiongee maneno mengi, wewe omba tu msamaha na useme kwamba unataka kurejesha mahusiano ili muweze kusameana, sawa?
Sawa.
Aya, shikilia hapo kidogo, natafuta mama. Basi karibu tena Radio Jambo, na ni saa 2 na dakika 42.
Natumai kwamba umeweza kusikia vile mwanadada amejieleza, na wengi ambao labda umesikiza unaweza relate, eh? Unaweza pata kwamba una relate yale mambo ambayo hufanyika katika familia nyingi, eh? Unapata kwamba uko pale, ndugu yako ndio amechukua viatu vyako, ama labda amechukua shati, ama labda blouse kama ni mwanadada. Huwa inafanyika, ukiambia mama, mama anatetea. Kwanza last born huwa anatetewa sana, anasema kwani huoni huyu ni mdogo, si mwachie tu. Unamwachia namna gani na wewe ndio umeng'ang'ana ukapata ile shati? Anyway, wacha tumpigie huyu Mama Melvin ambaye anaitwa Jacqueline, ili tuone kama
Mama Melvin.
Please enter your password.
wataweza kupatana,
Thank you.
waweze ku sababu anasema huwa hata anamtembelea lakini haingii kwa nyumba hiyo, na ni mamake mzazi. Mama patikani. Hello? Hello?
Yes.
Hey, Jacqueline, habari asubuhi.
Si Jacqueline.
Hello? Ni nani?
Umepiga wrong number.
Kuna nimepewa hii namba.
Eh.
Nimepewa hii namba na nani? Na Melvin.
Nani?
Ngai, mi haki ya watu hata sijui, labda mwenye alikuwa na hii namba alikuwa anaitwa Jacqueline John, nimeinunua juzi juzi tu kwa Safaricom shop.
Oh, ni namba ambayo umenunua juzi juzi.
Eh.
Kwa hivyo wewe sio Jacqueline.
Mi si Jacqueline, hata nimekuwa nikipata message zingine napigiwa na watu mpaka nashindwa, kwani siku hizi mtu akitupa simu inapewa mtu mwingine ama kunaendaje?
Oh, kwa hivyo umekuwa ukipigiwa simu watu wakikuita Jacqueline na wewe sio Jacqueline.
Eh, kitu kaa hiyo.
Kwa sababu huyo msichana ambaye anaitwa Melvin ambaye ametupatia hii namba yuko hapa kwa line.
Eh.
Melvin,
Yes.
huyu ni mama?
Si yeye.
Oh, okay. Haya. Halo?
Yes.
Naomba basi ukate simu na pole sana, eh?
Ati nifanye?
Ukate simu, kata tu simu, pole sana.
Aya.
Haya, kata kata tafadhali. Ngojea. Haya, okay. Sasa nani Melvin?
Yes.
Hiyo namba umetupatia sio namba ya mama yako.
Ni yake anatumianga, so sijui kama alibadilishanga, lakini ni yake.
Lakini tumesikia huyo mama ambaye ameshika simu anasema huwa anasumbuliwa, amenunua hiyo namba, hiyo laini juzi. Huyu anasumbuliwa na watu ambao wanadhani yeye ndio Jacqueline. Kwani huwa haongei na mama?
Simpigiangi simu na hata yeye anipigiangi simu.
Mara ya mwisho uliongea na yeye ilikuwa lini?
Maybe tu nikienda huko ni salamu tu tunaongea, alafu tunaachana, hakuna stori zingine.
Na mara ya mwisho ulimpigia kwa hii laini ilikuwa lini?
Disemba, hiyo Disemba nikiwa Mombasa, sasa nikitaka kukuja huku Nairobi.
December last year.
Yeah.
Tuko Julai. Na unajua siku hizi Safaricom ukikawia sana kutumia laini yako inapeanwa.
Anapeana.
Sijui kama huwa anachukua muda gani, tutauliza. Kwa sababu ikiwa ni December by now nafikiri kwamba sijui ni 2 months ama 3 months.
Hata sijui ni muda gani.
Kwa hivyo sasa tutakusaidia namna gani, Melvin? Kwa sababu sasa hatuna namba ya mama.
Sasa mi nilikuwa tu na hiyo moja peke yake, sijui kama ako na ingine.
Mara ya mwisho umeongea ni lini?
Amesema Disemba.
Dek.
Disemba ndio aliongea kwa simu, lakini anasema huwa anamtembelea. Kwa hivyo nafikiri kwamba sasa Melvin, kile utafanya utaweza kumtembelea, unaweza mtembelea na labda ukae na yeye chini umweleze mambo yako yote, yani ufungue roho, umwambie kile ambacho unapitia na kile ambacho unahisi. Kama inawezekana, labda utafute anti yako ambaye ni dadake, uende na yeye, ama hata uncle ambaye anaweza wasaidia kuwapatanisha.
Hidi ni vile hata nilichukua sister yake mdogo, nikamchukua nikaenda huko 'cause my sister vile alinibianga simu na akamuuzianga sister yake mamangu, na huyo sister yake mamangu hakujua kama hiyo simu ni yangu, alikuwa anafikiri mimi ndio nimempea aenda amuuzie.
Mm.
So mimi vile nilienda kwa sister yake mamangu, wanaishi tu karibu, nikaenda kwake nikaona hiyo simu.
Mm.
So vile niliona wakaniambia sister yako ndiye alituletea.
Mm.
Mi nikamuuliza alipata aje na mimi nimeulizia hii simu na hata ikipotea tulikuwa tu na yeye wawili kwa nyumba. Akasema ye sister yako ndiye alituletea, sister yako ndiye alituletea ati anauza 4,000. So mi nikasema hii simu ni yangu, mnirudishie.
Mm.
So wakanirudishianga simu, which is sister mamangu.
Mm. Mm.
Vile walinirudishia simu, so nikachukua sister yake mamangu nikaenda na yeye mpaka kwa mamangu, nikaambia mamangu vile simu yangu imepatikana, na nikamwambia mwenye alipeleka huko.
Mhm.
Mamangu hata hakuongea kitu, akanyamaza.
Yaani mamako ni kama ako tu anatetea tu au madadako ambao ni wezi ama mwizi.
Sasa mimi nikikosa ananichukulia mimi makosa sana, lakini hao wanashindanga wananikosea, wakichukua vitu zangu nikiongea hataki niongee.
Mm. Na wewe babako yuko wapi? Unamjua babako?
Babangu namjua vizuri sana.
Huwa mnaongea na yuko pamoja na mama ama waliachana?
Waliachananga tu, mi hata si kuzaliwa kwetu, nilizaliwa kwa kina mamangu.
Ulizoka. Okay, na hawa wengine baba yao wako?
Yako.
O ni mmoja? Ndiye anaishi na mama. Na huyo mzee ana huwa unaongea na yeye? Huyu baba wa kambo huyu.
Yule yuko ushago.
Na huwa unaongea na yeye?
Siongeangi na yeye.
Mama hajakubali uongee na yeye ama ni wewe hutaki kuongea na yeye?
Ni vile tu mi nilimwonanga kitambo nikiwa mdogo, nikiwa nasoma. Kuna wakati mamangu alikuja akanichukua nikaenda nikasomea huko kidogo.
Okay, nani Melvin, nisikize jamani, usiongee sana jamani, eh? Nisikize tu. Siongee kuhusu babako mzazi. Naongea kuhusu baba ya hawa wasichana ambaye unasema nakuibia. Huwa unaongea naye?
Huwa siongei na yeye.
Okay, kwa sababu ingekuwa kwamba unaongea nao na yeye, labda ungemueleza pia masaibu ambayo unapitia ili aweze kushauri hao watoto wake ama wasichana wake. Kwa sababu kama mama amekataa, labda unaenda kwa baba. Lakini kwa sasa kwa vile kila kitu imeshindikana na hatuna namba ya mama, wacha tupatie wanajambo nafasi kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa. Ikiwa mama anakusikiza, labda ametune in, labda ameambiwa kwamba msichana wako anaongea pale patanisho, ungependa kumwambia nini? Mwambie mama ni hivi na hivi na hivi, tukimalizia patanisho. Mwambie.
Mama, mimi ningependa kukuambia kama unanisikiza ama kuna mtu anakusikiza na anakujua, kufikishie ujumbe akwambie mimi bado nakupenda kama mamangu, na jaribu tu kuongelesha sisters zangu, manake mi najua hao ndio sisters zangu wenye tulitoka na watu tumbo moja, waniheshimu tu hata kama wanaona mimi nilizaliwa nje ya ndoa, lakini wajaribu tu kuniheshimu, tukae tu kama ndugu na dada vile tulikuwa tunakaa tukiwa kitambo. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Pole sana Melvin kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Tutakuwa napatia wanajambo nafasi baada ya habari za saa 3 waweze kupatia ushauri hata zaidi, eh?
Sawa.
Haya, pole sana na uwe na siku njema, eh?
Haya.
Haya, asante sana. Okay. Wanaita sibling rivalry. Yaani watoto wa familia moja kukosana. Inaweza kuwa labda ni tumbo moja, kwa sababu wote ni tumbo moja, si ndio?
Baba ndo tofauti.
Baba ndio tofauti.
Hapo unajua inaleta shida kwa sababu ukisikiza vizuri ni kama Melvin hajaishi na mamake na huyu mzee. Baada ya mamake kuolewa ni kama yeye alienda akiishi kivingine.
Kivyake. Unasikia ametoka Mombasa karudi.
So exactly. Kwa hivyo hiyo inaleta tatizo. Wale dada zake ni kama wanamuona yeye ni kama babake ni tofauti. Kwa hivyo ni kama wanamdhulumu kumuibia ibia vitu pale. Na yeye mama naye hamprotect. Yeye ana side na wale watoto wake. Kwa hivyo inaleta balaa kubwa hata zaidi.
Na ndio maana ningependa kuuliza mashabiki, wewe kama mzazi unafaa kushughulikiaje tofauti ya watoto wako?
Watoto wako wanapotofautiana. Unajua kuna wakati wanatofautiana, kuna wakati hata inakuwa ni kama competition. Hata wale ambao tayari wamekuwa wakubwa, umeolewa labda kwa boma ambao wanajiweza, na mwingine labda ameolewa kwa boma ambao hajiwezi.
Kweli?
Mkirudi nyumbani hata kuna wazazi inakuwa ni shida. Wewe unakuja hapa tumeolewa na tajiri.
Kuna mwingine alikosana na dada yake kwa sababu dadake ameolewa na tajiri. Sasa kila siku anamwambia next week we are going to Dubai. Unaona?
Ametuchosha na Dubai.
Yaani baadaye tena anaambia next week we are going to Zanzibar. Sasa unajua hawa hawana pesa.
Hawana pesa kwenda Dubai na Zanzibar.
Kwa hivyo na waezi kataa kwa sababu ni offer wanapawa. Mpaka ikafika mahali akamwambia bana, I also we need. Sasa shida ni bwanake huyu ambaye hana michuzi alikuwa anaambia huyu sasa mke wake, sisi hatujolewa na ile familia na dadako, we appreciate bwanake ana pesa, lakini they cannot be controlling us. We need to live our own life.
Muishi maisha yenu.
Exactly.
Si kwamba lazima sasa unafuata fuata dadako na mambo kama hayo.
Ati what plans do you have for the weekend? Wanawatolea mpango.
Hebu nipate wazo lako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.